Hujambo na karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Habari kuu usiku huu ni pamoja na wito watolewa kwa jeshi la polisi kuimarisha ushirikiano wa karibu na wadau wote wa uchaguzi hapa nchini. Katika habari za kimataifa, Mali ya wakamata makumi ya wanajeshi walioshukiwa kupanga njama ya kufanya mapinduzi ya serikali ya nchi hiyo. Na katika michezo, Yanga kuondoka kesho nchini kuelekea Rwanda. Hujambo na karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Malyango Mugeta. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema ni muhimu kwa jeshi la polisi kuimarisha ushirikiano wa karibu na wadau wote wa uchaguzi hapa nchini. Hii hatua ambayo itasaidia kuhakikisha kila mdau anatendewa haki na kuondoa tofauti zinazoweza kusababisha migongano. Mindi Joseph ana undani wa taarifa ifuatayo.
Makamu wa Rais ametoa wito huo leo Agosti 11 wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi unaofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Polisi Moshi mkoani Kilimanjaro.
Jeshi la Polisi lina wajibu wa kuhakikisha amani, utulivu na usalama wakati wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi huu unahusisha wadau wengi wakiwemo wananchi, tena wenye itikadi mbalimbali za kisiasa, wagombea wa nafasi mbalimbali, iko Tume Huru ya Uchaguzi, viongozi wa dini na mila, lakini pia wapo wanaharakati pamoja na waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje ya nchi. Sasa ili kufanikisha jukumu hili, ni muhimu Jeshi la Polisi kuimarisha ushirikiano wa karibu na wadau wote wa uchaguzi. Hatua hii itasaidia kuhakikisha kila mdau anatendewa haki na kuondoa tofauti zinazoweza kusababisha migongano au machafuko. Baadhi ya maeneo muhimu ya ushirikiano ni pamoja na kuhakikisha mikutano ya kampeni inafanyika kwenye maeneo yaliyoruhusiwa na ndani ya muda uliopangwa, kuzuia maandamano yasiyo na kibali ambayo yanaweza kusababisha vurugu, uharibifu wa mali, majeruhi au vifo.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo amesema wizara na vyombo vyote vya usalama vilivyo chini yake itaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha nchi inaendelea kuwa salama.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninapohitimisha salamu za wizara, naomba nikuhakikishie kuwa wizara hii na vyombo vyake vya usalama vitaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano, nidhamu, weledi na uadilifu ili kuhakikisha nchi inaendelea kuwa salama, yenye amani na utulivu na mazingira mazuri kwa ajili ya maendeleo na uchumi endelevu wa taifa letu.
Akitoa taarifa ya mkutano huo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amesema jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu na kuwasihi Watanzania wawe na uhakika na utulivu.
Kwetu jeshi la polisi tumejipanga, tuna mikakati, tunakutana, tunaongea, tunajadiliana. Hatuendi vitani, lakini tunakwenda kusimamia usalama, tunakwenda kusimamia amani, tunakwenda kusimamia utulivu wa taifa letu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunakuhakikishia na tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waambie jeshi lake la polisi, mwambie tuko sawa. Watanzania wote wawe na uhakika, Watanzania wote wawe na utulivu, wakiamini kwamba kipindi hiki chote kitapita katika hali ya usalama, hali ya utulivu wa hali ya juu.
Mkutano huo wa siku 5 umeanza leo Agosti 11 hadi 15, 2025, unaongozwa na kauli mbiu isemayo amani, utulivu na usalama kabla na wakati na baada ya uchaguzi mkuu 2025 ni jukumu letu sote. Mindi Joseph, Sky TV.
Asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo Agosti 11, 2025 amemwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mazishi ya Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania Job Justin Ndugai yaliyofanyika shambani kwake kijiji cha Msunjulile, wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Sofia Daudi ana taarifa ifuatayo.
Uongozi wa Bunge na taifa kwa ujumla utabaki kuwa kumbukumbu muhimu kwa vizazi vijavyo. Amesema kuwa akiwa mwakilishi wa wananchi wa Kongwa, hayati Ndugai ametoa mchango mkubwa katika kipindi cha miaka 20 ya utumishi wake.
Binafsi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais pamoja na nyie, tunatambua sana Mheshimiwa Job Ndugai, Spika mstaafu ambaye ametutangulia mbele za haki katika utumishi wake na katika kutekeleza majukumu yake ya uwakilishi wa wananchi wa Kongwa amefanya mengi. Tunakumbuka jana Mheshimiwa Rais wakati wa kuaga mwili na mpendwa wetu pale Dodoma, pamoja na kutambua kazi kubwa na alama alizoacha marehemu ndani ya Kongwa kitaifa na kimataifa, aliagiza kukamilishwa masuala yote yaliyoanzishwa na marehemu, ikiwemo agizo kwa mamlaka husika kuendeleza na kuitangaza Kongwa kama kielelezo cha makumbusho ya kupigania uhuru za nchi za Afrika Kusini. Napenda kuhakikishia wananchi wa Kongwa kuwa tutalisimamia agizo hili kuhakikisha kuwa serikali inatekeleza maelekezo yote ya Mheshimiwa Rais kwa ukamilifu.
Kwa upande wake, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, wananchi wa Kongwa na Watanzania wote kwa ujumla kutokana na msiba wa hayati Ndugai.
Kwa kweli siku kama ya leo si siku nyepesi, ni siku nzito na si siku ambayo ukipata nafasi ya kusimama hapa unaweza na la kuwa na la kusema. Chukua nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa pole pia kwa familia, Wanakongwa na Watanzania wote kwa msiba mkubwa huu uliotupata. Tumefikisha mwisho wa safari ya ndugu yetu ambayo imehitimishwa hapa nyumbani kwake.
Naye Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema kuwa wanaamini katika kumuenzi hayati Ndugai na watamkumbuka daima kwa kuendeleza misingi pamoja na mambo mema yote aliyoyatenda wakati wa uhai wake.
Poleni sana na msiba huu mkubwa ambao umetupata. Nilipata fursa ya kuzungumza jana yale ambayo yalipaswa kuzungumza, lakini maadamu nimepewa fursa ya kusema tena leo, nirejee tena kwamba tunawapa pole sana familia ya marehemu na tunawaombea Mwenyezi Mungu awapitishe salama, na tunaamini katika kumwenzi huyo aliyelala hapa, aliyepewa heshima na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayostahili, na ninyi familia mtaendelea kumuenzi kwa sura hiyo hiyo, na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kuenzi mambo mazuri makubwa aliyoifanyia nchi hii. Ndugu zangu, poleni sana na msiba huu mkubwa.
Mazishi ya hayati Ndugai yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mhandisi Zena Saidi, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara John Mongella, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, viongozi wengine kitaifa, ndugu jamaa na wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Sofia Daudi, Sky TV.
Naam, asante Sofia Daudi kwa taarifa hiyo. Ikiwa ni siku ya tatu ya uchukuaji wa fomu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vya siasa vya ADA, TADEA, UMD na TLP vimeongeza idadi ya vyama 9 vilivyochukua fomu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibrahim Jamal ana taarifa zaidi.
Mapema leo chama cha ADA TADEA kimekuwa chama cha saba kuchukua fomu ya urais kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya kuchukua fomu hiyo, mgombea wa chama hicho Georges Basungu amesema moja ya kipaumbele chao ni kuhakikisha usawa wa jamii.
Chama chetu cha ADA TADEA ni chama ambacho kina mtazamo kidogo tofauti. Mtazamo wake mkubwa ni usawa kwa jamii, na nia kubwa ya kugombea urais Ni kuleta mabadiliko makubwa katika jamii ya wananchi wa Tanzania. Na kitu cha muhimu, ulimwengu umebadilika. Sasa ni ulimwengu wa akili mnemba au AI. Kwa hiyo chama cha ADA TADEA mwelekeo wake ni kuleta mapinduzi makubwa ya njano au Wazalamu wanaita Yellow Revolution. Kwa hiyo mapinduzi ya njano yatashughulika na mapinduzi makubwa ya fikra.
Aidha, mchana wa leo chama cha Union Multiparty Democracy UMD kupitia wagombea wake Mwajuma Mirambo kimefanikiwa kuchukua fomu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuchukua fomu hiyo, mgombea huyo amesema moja ya kipaumbele chao ni kuinua uchumi wa kila mwananchi huku wakiamini katika uchumi wa majimbo.
Kazi ndio imeanza leo. Sisi kama UMD tuna sera ambazo ni sera zilizokuwa wezeshi kwa Mtanzania, sera ambazo ni rafiki kwetu, sera ambazo zitamgusa kila Mtanzania katika kuhakikisha tunainua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Sisi kama UMD tunaomba Watanzania watuunge mkono katika kutupigia kura itakapofika wakati wa kupiga kura, kwa sababu vipaumbele vyetu ni vipaumbele ambavyo ni rafiki kwa kila Mtanzania.
Na mgombea wa mwisho kufika kwa siku ya leo ni mgombea wa nafasi ya urais kutoka chama cha Tanzania Labour Party TLP, Justus Martina Rwamugira. Amesema moja ya vipaumbele vya chama hicho ni kuzingatia utawala bora na hali bora ya uchumi.
Kipaumbele chetu cha kwanza ni ulinzi na usalama wa nchi. Cha pili ni utawala bora. Cha tatu ni uchumi imara. Tuna ardhi kubwa, tuna watu karibu milioni 60, tuna madini, tuna mashamba, tuna mabahari, tuna mifugo ya kila aina, ng'ombe, kuku, mbuzi, kila kitu. Kwa hiyo lazima vile tuvitengeneze viwe katika utaratibu vizuri. Chama ndani ya miaka 5 kitasimamia mambo hayo yakae vizuri, na tunataka vijana wetu shuleni wajifunze ufundi, wajifunze kila kitu kuanzia shule ya msingi, chekechea, mpaka chuo kikuu, mpaka vyuo.
TLP imekuwa chama cha tisa kufika INEC kuchukua fomu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu zoezi la uchukuaji fomu kuanza rasmi Agosti 9 mwaka huu 2025. Ni mwendelezo wa uchukuaji fomu kwa wagombea wa nafasi ya urais pamoja na wagombea wenza katika jengo la Tume Huru ya Uchaguzi Ndejengwa jijini Dodoma. Vyama ambavyo vimekwisha chukua fomu ni Chama cha Mapinduzi CCM, NRA, AFP, Chama Makini, NLD, UPDP, ADA TADEA, UMD pamoja na TLP.
Naam, asante Ibrahim Jamal kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari, bado naangalia ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na viongozi wa mataifa mbalimbali kutoka nchi 13 za Kiafrika watembelea makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyopo jijini Arusha. Naam, karibu tena katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Maliango Mogeta. Viongozi wa mataifa mbalimbali kutoka nchi 13 za Kiafrika wametembelea makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyopo jijini Arusha ili kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa pamoja na manufaa ya muungano wa nchi hizo katika kukuza ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi pamoja na kisiasa na kijamii. Amina Ngahewa ana undani wa taarifa ifuatayo.
Akizungumzia umuhimu wa ziara hiyo, makamu wa rais kutoka chama cha utawala wa umma na uongozi barani Afrika, Bwana Ayubu Kilabuka ameweka wazi malengo ya ziara hiyo kwa viongozi hao.
Kwa hiyo tumeleta hapa washiriki kuonyesha kwa mfano au kwa vitendo kwamba nchi imara zinaweza zikaungana na kutengeneza kitu chenye nguvu kama hiki ili kuweza kusaidiana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hivyo basi tumeleta hapa waweze kujifunza kuwa na mifano halisi ya kuona ni namna gani wao kama washiriki ambao wamewezeshwa na viongozi kutoka taasisi za serikali mbalimbali kwa barani Afrika wanaweza kuenda kutengeneza taasisi zao kuwa imara na baadaye kuchangia katika maendeleo ya kujenga mataifa imara katika nchi zao.
Mwenyeji wa timu hiyo ya viongozi ni Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, ambapo mkuu wa chuo hicho Dr. Ernest Maboresho ameeleza mchango wa ushirikiano huo kwa maendeleo ya utumishi wa umma barani Afrika.
Kuona umuhimu jinsi gani ambavyo jumuiya hii ina umuhimu katika ustawi wa utumishi wa umma, na jumuiya hii inaunganisha nchi hizo ambazo ni nyingi sasa, na sisi kama mafunzo haya ambayo tunaendelea nayo tuko wengi, tuko kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo hii kuja kuona ni kuona jinsi gani hizi nchi zinaweza zikashirikiana, lakini kwa lengo kubwa muhimu la kuhakikisha kwamba tunakuwa na utumishi au tunakuwa na mataifa yaliyo imara.
Uwepo wa viongozi hao jijini Arusha umefanikishwa kupitia programu ya mafunzo ya uboreshaji ujuzi katika ubunifu na mageuzi ya sekta ya umma iliyoandaliwa kwa ushirikiano na taasisi ya uongozi ya nchini Singapore.
Kwenye programu hii tumejifunza mbinu bora kama mataifa ni namna gani yanaweza kuinuka na kutoka kwenye hali ya kiumaskini mpaka kufikia kwenye hali ya kiuchumi wa juu, wa hali ya juu. Kwa hiyo ni programu moja nzuri sana ambayo kwa kweli kwa kila Mtanzania ama mtawala ninaweza kusema kwamba ni programu ambayo anaweza pia akajiunga na akajifunza mambo mengi kutoka kwenye programu hii.
Mafunzo hayo yameweza kuwakutanisha viongozi 39 wa sekta mbalimbali za kiserikali kutoka katika nchi hizo za Kiafrika zikijumuisha Tanzania, Misri, Sierra Leone, Ghana, South Africa, Kenya, Malawi, Tunisia, Mauritius, Uganda, Niger, Zambia na Rwanda. Matarajio ya viongozi hao ni kurudi katika nchi zao wakiwa na maarifa mapya yatakayosaidia kuboresha mifumo ya utawala na kuchochea maendeleo endelevu barani Afrika. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Naam, asante Amina Ngahewa kwa taarifa hiyo kutoka jijini Arusha. Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza kufanya harambee yenye lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa lengo la kuweza kufanikisha kampeni za uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Nora Damian ana taarifa ifuatayo.
Akizungumza leo na vyombo vya habari katika ofisi ndogo za CCM Lumumba, Katibu Mkuu wa chama hicho Dr. Emmanuel Nchimbi amesema kamati kuu imeelekezwa kufanya harambee hiyo ambayo itafanyika kesho jijini Dar es Salaam na kuongozwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kila chama kinapoenda kwenye uchaguzi kinakuwa na maandalizi ya kampeni na Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo. Na moja ya maandalizi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi ni kuwa na nguvu ya fedha, kwa maana ya kwamba kampeni zinahitaji magari ama ya kununua ama ya kukodi. Kampeni zinahitaji mabango kwa maana ya vipeperushi. Kampeni zinahitaji mafuta, zinahitaji t-shirt, zinahitaji kanga, zinahitaji lazima kampeni zichangamke, na tunatarajia kampeni zitachangamka sana. Na miezi michache iliyopita tulitangaza idadi ya wanachama wetu ambao walikuwa zaidi ya milioni 12. Tulipotangaza wakati ule kulitokea hamasa kubwa ya wanachama wetu kutamani kutoa michango kwa ajili ya kufanikisha kampeni za CCM mwaka huu. Na idadi ya wanachama imeendelea kuongezeka kwa kasi. Asubuhi ya leo tayari chama chetu kilikuwa kina wanachama waliosajiliwa kidigitali zaidi ya milioni 13.19. Sasa kutokana na hamasa ya wanachama wetu tumesema tuwashirikishe sasa katika uchangiaji. Kwa hiyo kamati kuu iliamua tufanye fundraising, harambee ya kutafuta fedha ambayo tunakusudia kuifanya kesho. Kesho ndio tunafanya harambee rasmi kabisa katika ukumbi wa Mlimani City, ambayo mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumewaiteni nyinyi hapa leo mtusaidie kuambia umma wa wapenzi wa CCM kwamba kesho ndio ile siku ambayo wana CCM wenye uchungu na chama chao, lakini pia wenye uchungu na kuona maendeleo ya nchi yetu yanaenda kwa kasi kwa udhamini Na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi kwamba kesho ndiyo siku ya kuonyesha nguvu yao hiyo, na wanayo masaa takriban 28 kuanzia muda huu mpaka tunapoingia kwenye ukumbi wa fundraising ya kuonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inabebwa na wanachama wake. Wananchi wajue kwamba kesho ndio harambee ya kitaifa, na kwa taarifa ambazo tunazipata ya hamasa kutoka kwa wanachama wetu ni kwamba wanatamani liwe tukio la kujivunia.
Kulingana na ratiba ya uchaguzi iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kampeni za uchaguzi mkuu zinatarajia kuanza rasmi Agosti 28 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante Nora Damian kwa taarifa hiyo. Na hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya imeanza rasmi kambi ya upasuaji wa mgongo itakayodumu kwa siku 5 ambayo itahusisha kurekebisha matatizo ya mgongo, clinic ya mgongo na utoaji wa ushauri wa kitaalamu pamoja na kutoa elimu kwa jamii. Upendo Kibetile kutoka jijini Mbeya ana taarifa zaidi kuhusu hili.
Daktari bingwa wa upasuaji wa mgongo kutoka hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, Dr. Charles Nitagwaba amesema ameshawafikia wagonjwa 102 huku akitoa wito kwa wananchi wa mikoa ya nyanda za juu kusini kufika kwa ajili ya kupata matibabu.
Mpaka sasa tangia asubuhi pale mapokezi taarifa alikuwa anatupa, mpaka sasa tumefikia wagonjwa 102, ila bado wengine wanaendelea kujiandikisha. Kama tulivyokuwa tunaelezea pale mwanzoni, hii ni kambi kwa ajili ya upasuaji wa mgongo. Kwa hiyo kesi zinazokuja ni hizo. Wachache sana waliokuja ni wa kuumia. Wagonjwa wetu wengi sana waliokuja kliniki leo ni matatizo ya mgongo kuzorota ambayo yanawapata sana watu wenye umri mkubwa. Hao ndo wagonjwa wengi ambao tumewapata so far. Kazi wa nyanda za juu kusini na hata nyanda zingine zote, kama mngependa kupewa huduma katika hospitali yetu ya kanda ya rufaa ya Mbeya, mnakaribishwa. Hizi huduma zipo na sio za upasuaji wa migongo tu, zipo zingine nyingi za bingwa na bingwa bobezi ambazo unaweza ukazipata kuna hospitali nyingine yoyote.
Baadhi ya wagonjwa waliofika kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali hiyo wamesema kabla ya kuanza kupatiwa matibabu wamepewa semina ambayo imewatia moyo kuwa watatibiwa vizuri.
Tatizo langu ni mgongo. Nilipokuja kupima hapa wakasema kwamba ni pingili imekatika. Kwa hiyo nina matumaini kufuatana na semina tulizopata kwa leo katika ukumbi. Kwa hiyo zimenitia moyo kwamba nitashughulikiwa. Nimejifunza namna ya kuchukua chombo kama kiko chini na namna ya kulala na namna mtu akiwa mzee. Kwa mfano mimi nina umri wa miaka 70. Kwa hiyo nimegundua vitu vingi sana kwamba ninatakiwa nilale kwenye godoro la namna gani, halafu na kwenye mto wa aina gani.
Nasumbuliwa na uti wa mgongo pamoja na kiuno. Tulishapata tiba maana tulianza kliniki toka mwezi uliopita. Kwa hiyo ndo tumekuja tena kwa ajili ya cheka.
Nimekuja kupata huduma hapa, nasumbuliwa na mgongo na tumbo. Kwa hiyo hapa nasubiria vipimo vya awali tayari, kwa hiyo nasubiria kwa daktari mkuu, daktari wa mifupa. Nategemea kupata huduma nzuri.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari kupitia Sky TV, tamati ya habari za kitaifa na mapumziko mafupi. Tutakaporejea moja kwa moja tunaenda katika habari za biashara na uchumi, ambapo huko tuungana naye Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Maonesho ya sherehe za wakulima Nane Nane yamehitimishwa kwa mafanikio makubwa katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya, yakihusisha wakulima na washiriki kutoka mikoa 7 ya kanda za juu za kusini. Maelfu ya wananchi walihudhuria maonesho hayo wakipata fursa ya kujifunza mbinu mbalimbali za kisasa katika kilimo na uzalishaji. Maonyesho hayo yameendelea kuwa jukwaa muhimu la kuhamasisha maendeleo ya kilimo na kuwakutanisha wadau mbalimbali wa sekta hiyo.
Ambao mmea utakuwa angani. Ukishakuwa angani, ile mbolea inabadilika na kuwa mvuke, alafu ule mvuke unaenda kulowesha mizizi. Ukishalowesha mizizi ndio mmea utafanyaje? Utasharabu yale maji maji yenye virutubisho vyote, ambao virutubisho hivyo tumevitoa katika uchafu wa samaki. Kwa mtu ambaye anaishi mjini mwenye eneo dogo, atatakiwa apate aquarium au katika ile eneo lake alikuwa nalo achimbe tu bwawa tu la kawaida lenye wastani fulani ambao linaweza likakata samaki 60 au samaki 40 kwa ajili ya kuzalisha uchafu mwingi wenyewe kwa ajili ya implement kilimo hiki. Na kuna katika jamii yetu kuna changamoto ya kutegemea kilimo cha misimu. Cha pili, usumbufu hapa na pale, kwenda kupalilia majani, si kufanya nini hivyo, huu ni usumbufu. Na pia watu kudhani ya kwamba wao wakiwa mjini hawana uwezo wa kufanya nini kilimo. Na pia mfumo wao hautegemei mfumo, hautegemei msimu, muda wote unafanyaje, unalima.
Ubunifu uliowasisimua wengi ni wa Mahmud Pili, mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST, ambaye ametengeneza teknolojia ya kubadilisha uchafu wa samaki kuwa mbolea kwa matumizi ya kilimo cha anga. Teknolojia hiyo inaendeshwa kwa kutumia umeme wa kawaida au nishati ya jua na inalenga kuongeza uzalishaji bila kuathiri mazingira.
Kilimo cha angani tunamaanisha ya kwamba tunafanya kilimo ambacho hatutumii udongo. Yaani mmea unakuwa katika nini? Katika anga. Lakini sasa zile basic needs, yani yale mahitaji ya mimea yanapatikana kupitia maji yaliyofanyaje, yaliyobadilishwa kuwa mbolea, ambao maji hayo tunabadilisha na kuwa mvuke. Huo mvuke utapanda juu. Ukishapanda juu utaenda kulowesha ile mizizi iliyopo katika ile nini, katika ile mmea. Sasa ile mizizi ikishaloana ndio mmea utasharabu yale nini, yale maji yaliyofanya yaliyoloana katika ile mizizi. Ni kilimo ambacho kinalingana, yani hii hapa ina interval, kinapunguza miezi miwili kulingana na kilimo cha nini, cha kilimo cha udongo. Kwa mfano kama ule mmea wenye katika kilimo cha udongo mmea ambao unakuwa ndani ya miezi 4, si ndivyo? Basi kwenye kilimo hewa unajua kitakuwa ndani ya miezi 2.
Na mzee Aidan Mwashiga, mkazi wa mtaa wa Hanseketwa wilayani Mbozi, mwenye umri wa zaidi ya miaka 60, ameibuka na suluhisho la kipekee la kulinda mazingira kwa kuanzisha uzalishaji wa mkaa mbadala unaotokana na maganda ya karanga. Hatua hiyo inalenga kupunguza ukataji wa miti na hivyo kuhifadhi mazingira. Mbali na manufaa ya kimazingira, mradi huo pia umetoa ajira kwa vijana wasio na ajira rasmi katika wilaya ya Mbozi na kuwasaidia kupata kipato cha kuweza kujikimu kimaisha. Mwashiga amesema anatamani teknolojia hiyo isambae zaidi ili kuongeza tija katika uhifadhi wa mazingira na kuinua uchumi wa jamii kwa ujumla.
Bangua karanga, nikakuta maganda haya yanakuwa mengi. Kwa kweli nilichimba shimo huko nyuma huko kwa nia ya kusema niyachukuage, niyachome, niyafunike huko chini, lakini nikajikuta kwamba akili kanijia, mbona huu weusi unaweza ukawa sawa na mkaa? Nilipofukua nikajaribisha tena kwa kukanda, kwa kubonda bonda, kukanda, nikauingiza jikoni, likiwa sio mgandamizo kama huu, ikiwa kama unga unga tu. Ni kweli nikakuta unawaka, lakini inakuwa unaungua haraka haraka. Ndio wazo likanijia sasa la kusema kwamba hii iwe ni malighafi kwa ajili ya mkaa mbadala. Mkaa nani, maganda ya karanga haya na yaingiza kwenye shimo hapa na nawasha moto hapa juu, nafunika kabisa ili moshi usitoke, ili yasiungue kuwa majivu. Fika yameungua kuwa meusi, na nikiyatoa pale na yapoza, na kuwa nimemaliza kitu ambacho nimetoa hewa ukaa, unakuwa ni mkaa ambao hauna moshi wala hauna takataka yoyote, athari yoyote ile haipo tena. Ndio unachukuliwa sasa kwenda kwenye mashine ile pale kwa ajili ya mgandamizo, manake ndio natoa napata mkaa wa aina hii. Kutokana na hatua zangu duni, mkaa huu uanikwe kwa siku 4 mpaka 5 ndio uwe tayari kwa matumizi.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godwin Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godliness Gaspar kwa taarifa hiyo za biashara na uchumi. Mtazamaji wa Ulimwengu Habari kutoka hapa Sky TV, kwa sasa ni wakati wa kupata habari za kimataifa, ambapo huko tutaungana naye Pius Jeyunga, na kubwa zaidi ni Mali ya kamata wanajeshi kwa tuhuma za usaliti.
Habari za kimataifa.
Katika nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika umezidisha ukandamizaji kwa wale wote wanaokosoa machafuko makubwa yanayosababishwa na operesheni za kukabiliana na makundi ya itikadi kali yanayopatikana katika kanda ya Sahel.
Australia has stood with the people of Israel and our
Australia itatambua taifa la Palestina katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa utakaofanyika mwezi Septemba. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese amesema hayo leo mjini Canberra na kuambia waandishi wa habari kwamba suluhisho la mataifa mawili ndilo tumaini bora la ubinadamu kuvunja mzunguko wa machafuko katika ukanda wa Mashariki ya Kati na ni njia ya kumaliza mzozo, mateso na njaa huko Gaza. Hatua hii inavunja mtazamo wa muda mrefu kwamba Wapalestina wangeweza kupata taifa kupitia makubaliano ya amani na Israeli.
Australia will recognise the right of the Palestinian people to a state of their own, predicated on the commitments Australia has received from the Palestinian Authority.
Australia inatambua haki ya watu wa Palestina ya kuwa na serikali yao wenyewe. Inategemea ahadi ambazo Australia imezipata kutoka kwa mamlaka ya Palestina. Tutafanya kazi na jamii ya kimataifa kutekeleza haki hii.
We will work with the international community to make this right a reality.
Australia inatoa tamko hili leo kufuatia mkutano wetu wa baraza la mawaziri kama sehemu ya juhudi ya kimataifa ya kujenga mwendo wa suluhu ya mataifa mawili.
Australia is making this statement today following our cabinet meeting as part of a coordinated global effort building momentum for a two-state solution.
Kulingana na hesabu ya shirika la habari la AFP, angalau nchi 145 kati ya wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa sasa zinatambua au zinapanga kutambua taifa la Palestina. Uamuzi huo unafuatia msukumo kutoka katika nchi kadhaa zikiwamo Ufaransa, Uingereza na Kanada kutambua taifa la Palestina baada ya Israel kuanzisha vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas huko Gaza takribani miaka miwili iliyopita kufuatia mashambulizi ya wanamgambo hao dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Israeli, Marekani na Umoja wa Ulaya uliita Hamas kuwa kundi la kigaidi. Na hatimaye chombo cha habari cha kimataifa cha Al Jazeera kimesema mwanahabari wake Anas Ali Sharif ameuawa miongoni mwa waandishi wengine watano wa habari huko Gaza kwenye shambulizi la Israeli lililolenga hema moja huko Gaza. Jeshi la Israeli limethibitisha kifo cha Anas Ali Sharif kupitia mitandao ya kijamii likimtuhumu kuwa kiongozi wa seli ya kigaidi ya kundi la Hamas huku akijifanya kuwa mwandishi wa habari. Jeshi hilo lilitaja taarifa za kiintelijensia na nyaraka zilizopatikana Gaza zikiwamo orodha ya wanachama, orodha za mafunzo ya kigaidi na rekodi za mishahara kama ushahidi wa ushiriki wa Al Sharifu katika kupanga mashambulizi ya roketi dhidi ya raia na wanajeshi wa Israeli. Al Jazeera ilikanusha madai ya Israeli ikisema hakuna ushahidi wowote uliowasilishwa na kuthibitishwa kwa njia huru. Wengine waliouawa ni Mohamed Kreke na wapiga picha watatu. Kulingana na kamati ya kuwalinda waandishi wa habari, Committee to Protect Journalists, waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari wapatao 230 wameuawa tangu kuanza kwa mzozo wa Gaza miezi 22 iliyopita. Mwisho wa habari za kimataifa. Jina langu ni Pius Jayunga. Karibu.
Habari za kimataifa.
Naam, asante Pius Jayunga kwa kutupeleka katika habari za kimataifa. Mtazamaji wa Ulimwengu Habari kutoka Sky TV, mapumziko mafupi, utakaporejea tuko viwanjani ambapo huko tutaungana na Lai Saidi kujua nini kinachoendelea katika viwanja mbalimbali.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Le
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Hujambo na karibu, tuelekee viwanjani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Naitwa Lai Saidi. Kikosi ya Yanga kinatarajia kuondoka kesho nchini kuelekea Kigali nchini Rwanda, ambapo kikosi hicho kinatarajia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya wenyeji wao Rayon Sports. Mechi hiyo itapigwa siku ya Ijumaa Agosti 15 majira ya saa 1 usiku, kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe, ambapo msafara wa timu hiyo utaanza kesho Jumanne, na miongoni mwa mambo watakayoyafanya nchini Rwanda ni pamoja na kusajili wanachama. Lakini pia kampuni ya SportPesa leo hii imeweza kuingia mkataba wa miaka 3 na klabu ya Yanga wenye thamani ya bilioni 21.7. Yanga wanavuna bilioni 7.2 kwa kila mwaka ndani ya miaka hiyo mitatu. Mkurugenzi wa SportPesa Abbas Tarimba ameongeza kuwa Yanga wakibeba ubingwa wa Afrika atawazawadia donge nono ambalo hakuna klabu imewahi pata.
Katika hii package ambayo tunakwenda kusaini leo, ziko fedha ambazo Young Africans watakuwa wanapata kila mwezi kwa ajili ya kuendesha klabu yao. Na nataka niwaambie audience iliyoko hapa, tangu 2017 hadi leo hatujawahi kushindwa hata mwezi mmoja kulipa fedha Young Africans zile ambazo ziko kwa mujibu wa mkataba. Lakini sasa tumetengeneza package nyingine ambayo tumekubaliana na Young Africans. Siwaambii ni kiasi gani, lakini katika hiyo amount moja kubwa ambayo nitaitaja, ndani yake kutakuwa na bonus ambayo ni performance based. Kwa Kiswahili kizuri ni kwamba Kwa kuwa tunawataka washinde kombe la Afrika kwa miaka yote mitatu ambayo sisi tutakuwa ni wadhamini wakuu, tumewatengenezea donge moja nono ambalo hakuna klabu ambayo inaweza ikaota kuweza kupata fedha kama hizo. Na hii inafanya mkataba wetu na Young Africans kuwa ni mkubwa kwa maana ya fedha kuwahi kutokea Tanzania. Tutapeleka Young Africans jumla ya shilingi bilioni 21.7 ikiwemo fedha za kila mwezi, lakini fedha zile package ile kwa ajili ya kuwataka Young Africans kila wakati wafikirie sio group stage. Na bahati nzuri the players are here. We want the players, Young Africans players.
Baada ya kukamilisha vipimo hii leo, klabu ya Azam FC imemtangaza Sadio Kanouté kuitumikia klabu hiyo kwa mkataba ambao atautumikia mpaka mwaka 2027. Sadio Kanouté anatua ndani ya kikosi cha Azam akitokea JS Kabylie, lakini pia mchezaji huyu huko nyuma alishawahi kukipiga na klabu ya Simba Sport Club, lakini kwa sasa anaenda kuwatumikia matajiri Azam FC. Kwingineko ni kuhusiana na jumla ya wanafunzi 492 ambao ni wanamichezo wa shule za msingi na sekondari wanatarajia kushiriki mashindano ya michezo ya wanafunzi ambayo yanatarajia kuanza kutimua vumbi siku ya kesho nchini Kenya. Mratibu wa mchezo wa mpira wa goli Bi Anita Alex amesema kuwa wachezaji waliowachagua ni wachezaji bora ambao wataenda kushindana na kurudi na ushindi nyumbani, huku baadhi ya wanafunzi wanaotarajiwa kushiriki wamesema wameandaliwa vizuri kisaikolojia na kupatiwa mahitaji yao yote ya msingi, hivyo wameahidi kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Na kwa upande wake kocha wa riadha katika mashindano hayo amesema kuwa ana asilimia kubwa wanategemea mchezo wa riadha kufanya vyema.
Alex Mlai ni mratibu wa mchezo wa mpira wa goli. Tuko hapa Tarime kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya mashindano ya FEASSSA kwa maana ya shule kwa upande wa East Africa. Wachezaji ambao tuko nao hapa ni wale wachezaji bora ambao wamepatikana katika mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA ambayo yamefanyika mkoani Iringa, ambayo yalishirikisha mikoa yote nchini Tanzania. Ushindani ulikuwa ni mzuri. Mwaka huu mikoa yetu ilifanya vizuri sana na ileta wachezaji wazuri. Kwa hivyo kupitia ile mikoa tumepata wachezaji bora ambao sasa hao tumeona kwamba wanaweza kuiwakilisha nchi yetu katika mashindano yao makubwa East Africa.
Kwa majina naitwa Lois Michael Kea, ni mchezaji wa Alliance. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ya kufikia hatua hii tuliyofikia kwenda kuwakilisha Tanzania kwa wanafunzi. Ni jambo la kumshukuru Mungu toka tumetoka Iringa kwenye mashindano ya UMISETA kitaifa mpaka kufikia hatua hii hapa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa tumejiandaa vizuri kikamilifu kwenda kuiwakilisha vyema Tanzania. Japo timu zilikuwa nzuri zote, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutuona na kutufanyia wepesi kwenye hili mpaka tumefikia hatua hii hapa kwenda kuwakilisha Tanzania.
Kwa majina naitwa Mr. Ombori Wycliffe, ni kocha wa riadha kutoka mkoa wa Tabora. Kwa ujumla tu ni kwamba mchezo wa riadha mwaka huu, wakati tuko kwenye mashindano ya UMISETA na UMITASHUMITA mkoani Iringa, riadha ilifanya vizuri sana. Watoto walipambana vizuri na kwa kweli tulipata watu wanaostahili kwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya Afrika Mashariki.
Tuelekee kimataifa ambapo Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto ameahidi zawadi nono kwa wachezaji wa Harambee Stars endapo atafanikiwa kupita katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CHAN ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Kila mchezaji atapokea milioni 1 kwa fedha ya Kenya ambayo ni sawa na shilingi milioni 19 pamoja na nyumba yenye vyumba viwili vya kulala, na kuongeza kuwa iwapo atafika katika hatua ya nusu fainali basi nyumba hizo zitaboreshwa kuwa na vyumba vitatu na si viwili tena. Na kwingineko ni kuhusiana pia na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeagiza zoezi la kuuza tiketi za mechi ya CHAN kati ya Kenya dhidi ya Zambia Chipolopolo, ambapo siku ya Jumapili pamoja na tiketi zote za mechi zijazo katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani Kusitishwa baada ya kanuni za kiusalama kukiukwa wakati wa mechi ya Kenya dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Kabla ya mechi hiyo, mashabiki wa Kenya waliingia uwanjani bila tiketi baada ya kuvunja mojawapo ya lango, ambapo pia walijaa uwanjani kupita kiasi kinachohitajika. Kwa sasa shirikisho la soka barani Afrika CAF linafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo kabla ya kutoa taarifa zaidi. Na kwingineko ni kuhusiana pia na klabu ya Tottenham Hotspur wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Manchester United kwa ajili ya kupata huduma ya winga wa Kibrazil Savinho ili kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, ambapo atamkosa Mwingereza James Maddison ambaye anakabiliwa na jeraha la mguu na Son ambaye aliuzwa kwenda katika ligi ya pale nchini Marekani. Ripoti kutoka vyanzo mbalimbali vinaeleza kuwa Manchester City hawapo tayari kumuuza nyota huyo ambaye ana umri wa miaka 21. Msimu jana pia aliweza kuifungia klabu hiyo mabao 3 katika michezo 48 aliyoitumikia. Na Savinho alikuwa mchezaji namba 1 katika kikosi cha Pep Guardiola kwa msimu wa 2024-25, ingawaje anaweza kupoteza nafasi ya kuanza baada ya ujio wa Rayan Cherki aliyesajiliwa katika dirisha hili akitokea Lyon ya pale nchini Ufaransa kwa ada ya pound milioni 30. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari za michezo pamoja na burudani. Kwake Mariango Mugeta aweze kutamatisha ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Naam, ni Rai Saidi, ndivyo ambavyo nakamilisha katika michezo na burudani kwenye ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mtazamaji wa Sky TV, na sasa tuangalie kunani katika sanduku.
Jengwa mwaka 1173 katika mji wa Pisa uliojulikana kama kitovu cha biashara na utawala katika kipindi cha enzi za kati. Mnara wa Pisa uliundwa awali kuwa mnara wa minara wa kanisa kuu la mji huu, ilichangia kuanzia.
Naam, asante Mindi Joseph kutoka kwenye sanduku. Na sasa ni wakati wa kuweza kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za wakati huu, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu na hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria na ziwa Rukwa, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Na kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza na Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 21. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 17. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 13.
Mpendwa mtazamaji, ni kusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ni mimi Mariam Fares, asante.
Naam, utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA ndio anatufikisha tamati ya ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya ulimwengu wa habari, mimi naitwa Malyango Mugeta, nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu kutoka hapa Sky TV.